Maradhi, madhila yake hayasemezeki, yakimla mtu humdhakilisha, humwacha hoi hana mbele wala nyuma. Yakitaka kuzichezea dawa mwajificho, dawa zikiingilia huku maradhi hutokea pale hali pesa zinakwenda, shughuli zinasimama. Dunia ina mitihani tosha, lakini panapo maradhi sugu uzito wake haumithiliki. Eleza muktadha wa dondoo hili. Jaribu, ni nani huyu?
Ni sawa.
Sara.
Yuko wapi? Anamwambia nani?
Nyasi na Nyasi na Neema.
Wako wapi?
Wako kwa hospitali.
We?
Ama wako kwa simu.
Wacha tu ninyamaze kwanza. Tafuta huyu ni Neema. Tafuta sehemu hiyo ya Neema. Yuko kwao nyumbani. Madhila yake hayasemezeki.
Ukurasa 38.
38. Nilikuwa mbali. 38. Tusomee sehemu hiyo yote.
Neema. Maradhi, madhila yake hayasemeki. Yakimla mtu humthakilisha, humwacha hoi, hana mbele wala nyuma. Kimya. Yakitaka huzichezesha dawa majificho. Dawa zikiingilia huku, maradhi hutokezea pale hali pesa zinakwenda. Shughuli zinasimama, mifuko hufukarika, lakini zaidi huleta wasiwasi usioisha. Ningekuwa na uwezo ningefanya chochote madhali ugonjwa uondoke. Kimya. Dunia ina mitihani tosha, lakini panapo maradhi sugu, uzito wake haumithiliki. Inabaki kumwomba Mola afanye wepesi huku ukijipigapiga kutafuta jawabu. Anaendelea na shughuli yake ya kuipanga sebule. Baada ya muda mlango unafunguka taratibu. Neema anashtuka. Anaingia Bunju ambaye amevalia nadhifu sana. Buu, mbona hivyo?
Vizuri. Kwa hivyo hapo ukifungua sehemu hiyo naambiwa mandhari ni wapi? Hapo juu.
Nyumbani.
Nyumbani kwa Neema. Usiwahi sema siku moja ni kwa Bunju, kumeandikwa kwa Neema. Hata kule kwingine kumeandikwa kwa Sara. Sasa muktadha, eleza muktadha wa dondoo.
Msemaji ni Neema. Ni uzungumzi nafsi.
Wa Neema, vizuri. Alikuwa pale kwa nyumbani, si ndio kwa Neema? Anawaza kuhusu maradhi ya mamake ambayo yamemwacha hoi huku wakifukarika kwa gharama ya majuu ya matibabu yake. Swali la pili hapo. Bainisha mbinu nne za kimtindo zilizotumiwa katika dondoo alama 4. Maradhi, madhila yake hayasemezeki, yakimla mtu humdhakilisha, humwacha hoi hana mbele wala nyuma. Yakitaka kuzichezea dawa mwajificho, dawa zikiingia huku maradhi hutokezea pale. Pesa zinakwenda, shughuli zinasimama. Dunia ina mitihani tosha, lakini panapo maradhi sugu uzito wake haumithiliki.
Ni da.
Nida
Maradhi.
maradhi.
Ushesi.
Vizuri, uoshaji.
Yakitaka huzichezea dawa majificho.
Pia maradhi kumla mtu, pesa zinaenda pia, shughuli zinasimama. Kuna tanakuzi. Tanakuzi inakuwa ni mambo mawili, ni kama moja ni kinyume, hana mbele wala Pia huo ni msemo, hana mbele wala nyuma, pia ni msemo. Kuna jazanda.
Mitihani ni changamoto au matatizo ya maisha. Jazanda inaweza kuwa ni pia ni sitiari. Nini kingine umepata pale? Taswira. Taswira gani ukiona pale? Muonjo. Yakimla mtu. Sio maradhi yakimla mtu. Kuonja, muonjo, taswira muonjo. Taswira mwendo, pesa.
Pesa zinakwenda.
Mwendo kwenda. Pesa zinakwenda. Pia kuna taswira hisi. Uzito wake haumithiliki. Kisha twende sehemu ambayo huku ukirejelea sehemu ya cha hadithi, eleza sifa sita za msemaji wa kauli hii. Sifa sita. Msemaji nani?
Neema.
Kila mtu aseme sifa za Neema, alama 12. Sifa moja huwa hoja moja tu, lazima ueleze. Mfano.
Neema ni msomi, anasoma hadi chuo kikuu.
Ni msomi.
Ni mkarimu, anamlipia mamake hospitali
Mkarimu. Vizuri.
Naam. Naweza sema ni mwacha mila.
Ni mwachamila.
Si hataki kufuata mila pale ambapo anataka mamake akae kwao.
Alale kwake.
Mwajibikaji,
Mwajibikaji.
anawaajiri wafanyikazi ili kuwasaidia wazazi wake.
Vizuri.
Mwenye bidii, anatia bidii masomoni na kuajiriwa kwa kampuni ya uuzaji wa kompyuta.
Mwenye bidii. Vizuri. Nakwambia hujui. Hata sikuiki. Mwenye bidii anafanya kazi ya kuuza tarakilishi kuanzia asubuhi hadi jioni. Ni mwenye huruma. Anapoelezwa na mamake jinsi babake alivyofutwa kazi baada ya kuzamia ulevi, anamuhurumia na kutamka, anamhurumia babake yani na kutamka maskini. Ni mtambuzi. Anaelewa kuwa tatizo la ugonjwa wa mamake limesababishwa na ugomvi wa babake, kwa hivyo ni mtambuzi. Ni mwenye utani. Anamtania mamake na kusema amekuwa wakili hodari wa mlevi wake. Ni mwenye heshima. Mumewe anapomwita anaitika be na kuelekea sebuleni alipo. Ili kuitika hata be ni heshima, na anaelekea sebuleni alipo. Ni mwenye mapenzi ya dhati. Anapozungumza na mumewe anamrejelea kama mume wangu. Pia tunaona kuwa ni mwenye busara. Anamweleza mumewe kuwa mwanao Lemi samani. Anamweleza mumewe kuwa mwanao Lemi ameimarika kielimu kwa kuongeza alama zake, japo alikuwa ameshuka kidogo kwenye nafasi yake katika darasa. Ni mnyenyekevu. Anapomtaka mumewe amsaidie kugharamia matibabu ya mamake, anasema naye kwa upole sana, ninakuomba tu unitilie podo ili angalau mzigo huu wa mama uwe mwepesi. Kwa hivyo ni mnyenyekevu. Unanyenyekea hapo. Kuna jambo nilikuwa nimekumbuka.